Sasa ndugu zangu wane wane, ladies and gentlemen, napenda kuwaalika, kuwakaribisha kwenye kipindi chetu pendwa. Sasa kwa kuheshimu wachekeshaji wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaamua kutoa tuzo ya mchekeshaji bora wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tutaangalia hapa wabunge wanaowania hii tuzo. Sasa sitaki kukuchosha na we usinichoshe sana mimi. Sitaki kukupotezea muda na we usinipotezee sana mimi muda. Hebu twende moja kwa moja live tukaangalie hawa wahusika ambao wanashindania hii tuzo ya mchekeshaji bora wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wewe utapiga kura hapo chini, uniambie kura yako unampa nani, na tutamtangaza mshindi na tutamkabidhi hii tuzo yake. Haya, bila kukuchosha na we usinichoshe sana mimi. Hebu twende tuone mshiriki namba 10. Kura chuma hicho.
Tukaweza kuahidiwa pesa dola za Kimarekani 140 sawa na shilingi 324,400 bilioni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi muhimu sana.
Haya, tukamwangalie mshiriki namba 9. Kura chuma hicho.
Naunga mkono na nashukuru sana.
Twende tukamwangalie mshiriki namba 8. Kura chuma hicho.
Lakini sasa tatizo ya maendeleo yana shauku inakuwa kubwa. Kadri unavyopanua ndivyo watu wanavyotamani, au sio? Kwa hiyo sasa mtu mwenzako ana umeme, wewe huna umeme. Ndivyo. Mheshimiwa Spika, nasema hivi, kadri Mheshimiwa Spika, linda muda wangu, hao wanacheka baada ya kunisikiliza. Kwa hiyo nataka kusema hivi, kazi imefanyika, lakini kijiji kimoja kipata umeme, kijiji kinachofuata kinataka umeme, au sio?
Haya, tukamwangalie mshiriki namba 7. Kura chuma hicho.
Samia ruhusu.
Haya, twende tukamwangalie mshiriki namba 6. Kura chuma hicho.
Taarifa yake butu. Mimi namwambia waziri kwanza mpaka tarehe 30 hela yetu mtugee. Kama kutugea tunafanya maandamano. Sasa una wasiwasi gani? Si kama kutugea tutafuata sheria zote, na tunakuomba Mheshimiwa Spika uje kupokea maandamano ya wabunge wa mkoa wa Kusini, mikoa ya Kusini kwa ajili ya mpango. Aidha toa hela, aidha jiuzuru mpango. Kama sivyo walangati lile la gesi naanza tena Kusini. Valangati lile lile. Wa mandhara banafsi la yabuke jipigai mwenyewe ali. Tunakuomba Mheshimiwa Spika utupokelee maandamano yetu. Tunaanza upya.
Tukamwangalie mshiriki namba 5. Kura chuma hicho.
Tulia wewe, tulia nikupashe, tulia.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tulia nikupashe, hujui chochote.
Mheshimiwa Kessy Mheshimiwa Kessy, wewe mvumilivu kidogo tusikie hiyo taarifa.
Migebuka.
Haya, sasa twende tukamwangalie mshiriki namba 4. Kura chuma hicho.
What did you do? What did you do for last 5 years?
Did you hear his question?
No.
Haya, tukamuone mshiriki namba 3. Kura chuma hicho.
Afrika wanachimba chuma, Egypt wanachimba chuma, Libya wana
Na ukua kuongezeka kwa shughuli za viwanda na hasa kwa uzuiaji uchumi wa kiwanda kwa nchi yetu.
Ask you one question. Where
Haya, tukamwangalie mshiriki namba 2. Kura chuma hicho.
Lakini sehemu zingine serikali inaweza ikauza akiba ya hicho chakula ili ipate fedha za kununua chakula kingine ili wakulima wasibaki na chakula katika maeneo yao. Itakuwa inauza kwa sababu wakala wa chakula aweze kujiandaa kununua chakula kwa wakulima kama sehemu ya kuwafanya wakulima wapate chakula, wapate fedha, wapate.
Kwenye nini?
Kwenye TRAB na TRAT.
Ndio nini?
Hazipo kwenye,
Hazipo kwenye nini? Mimi sielewi maana yake nini?
hazipo Trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya TRAB na TRAT.
Haya, tukamwangalie mshiriki namba 1. Kura chuma hicho.
Uliona kulikuwa na makelele kidogo, ilitokana na Mheshimiwa Ali King kututukana na kutuita mbwa. Sasa kiti kitaangalia namna ya kumrekebisha, lakini mimi kama rafiki yangu namsamehe kwa sababu ni rafiki yangu, tunakunywa naye pombe na tunakula naye kitimoto, Sheikh Ali King. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, nakula naye sana kitimoto. Mheshimiwa
Mheshimiwa Ali King, kwa kutokutoa taarifa maanake umeafiki.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Ali King, nimekuona.
muda sasa, muda Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mbilinyi, dakika moja bwana. Mheshimiwa Ali King, tafadhali.
Asante mwenyekiti. Kwanza nimpe taarifa mzungumzaji kwamba sikumwita mtu mbwa, nilisikia sauti za uu, uu, uu. Na mimi nikasema nimesikia sauti za mbwa, sitoweza kuendelea, watolewe nje kwanza. Kwa hiyo zile sauti.
Hilo usiendeleze. Hii taarifa unataka kutoa.
Haya, lakini la pili, hili moja nafikiri kwa kuwa mtu akitaka umaarufu ni lazima utaje jina la Kingi, kwa hiyo mwache endelee tu.
Asante Mheshimiwa Mbilinyi, tunalinda muda wako. Endelea kuchangia Mheshimiwa.
Nashukuru hajakanusha kwamba tunakula naye kitimoto, ila yeye hapendi ya mafuta. Yeye hapendi ya mafuta. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze kwenye kuchangia kwa mara nyingine. Kwa mara nyingine niwashukuru sana wanambeya kwa namna walivyosimama na mimi nilipofungwa gerezani. Nawashukuru sana wanambeya na sitaacha kuwashukuru kwa sababu katika changamoto ile waliweza kunipa projection ya mbele tunaendaje na wanaendelea vipi na mbunge wao. Mheshimiwa Spika, wakati niko gerezani nilipata taarifa kwamba uliagiza wabunge wa upinzani tupewe ilani za CCM ili tuzisome. Sasa sina uhakika kama agizo lako lilitekelezwa, lakini mimi naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, sio tu tuna ilani ya chama chenu.
Haya, nafikiri umeshawaona au wahusika wanaowania hii tuzo ya mchekeshaji bora wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wewe cha kufanya, piga kura yako. Mimi kazi yangu kuhesabu kura na kumtangaza mshindi wa hii tuzo ya uchekeshaji bora wa Bunge. Asanteni, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.